Yo familia ya Tubone Media, moto umewaka tena. Harmonize ameleta drama nyingine kwa kumpa Kajala gari jipya, lakini tunajiuliza, je, ni mapenzi au ni stunt tu ya attention? Hebu tuchambue zaidi. Na so kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Na leo tutaenda kuangalia kitu ambacho kina trend mtandaoni, ni baada ya msanii Harmonize kununua gari jipya na kumpa Kajala. Je, ni aina gani ya gari na ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? So nakukumbusha tu ukae nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video inapoishia. Na kama umekuwa mtafiti, unajua kwamba Harmonize na Kajala wamekuwa na safari ya mahusiano yenye milima na mabonde, na waliwahi kuwa couple na goals, lakini drama zilipoanza mahusiano yao yalikatika ghafla, na sasa Harmonize amerudi tena na safari hii ya kumzawadia gari jipya aina ya Range Rover Defender. E bwana, hii ni hatari sana na matukio makubwa makubwa ambayo yalitokea kwenye mapenzi yao kati ya Harmonize na Kajala. Nitakukumbusha kwa ufupi tu, kama unakumbuka 2022 walianza mahusiano kati ya msanii Harmonize na Kajala, lakini 2023 drama ya kuachana ikaanza, lakini 2024 Kajala alipiga magoti hadharani na akiomba msamaha. Kama unakumbuka kuna 2024 ilivuma Harmonize akiomba msamaha kwa Kajala, lakini 2025 Kajala nani Harmonize ameleta drama mpya ya gari jipya linazua gumzo. Na hiyo ni sehemu ya kwanza tu, na sasa hebu tuangalie kiundani zaidi. Harmonize amesema hii ni njia ya kuonyesha upendo wake kwa Kajala, lakini mashabiki wengi wamesema huu ni mchezo na wakiki tu na kuendelea kuzua gumzo mtandaoni. Je, wewe unakubaliana na hilo swala? Na mashabiki wengi wamezidi kucomment kwenye hilo swala. Mmoja kati ya mtangazaji mkubwa kutoka Wasafi, Juma Lokole, akitoa maoni yake, na kati ya maoni yake aliandika kwamba, nitasoma kidogo, aliandika Harmonize anajichola, gari sio suluhisho la mahusiano. Aliandika Harmonize anajichola na gari sio suluhisho la mahusiano. Na maoni ya mashabiki kwenye Instagram na Twitter yamekuwa ni mengi sana, na kwa asilimia 60 ya watu wamesema hiyo ni kiki, lakini kwa asilimia 40 wamesema ni mapenzi ya dhati. Drama za zawadi kama hizi zinajaa. Leo tukumbushane kidogo Diamond Platnumz alivyomzawadia Tanasha Donna ambaye alikuwa mpenzi wake, nao pia ilionekana kama ni mbinu maarufu ya wasanii wa Bongo Flava kuwavuta watu wa maisha yao kimahusiano. Lakini Harmonize akieleza kwenye moja kati ya interview yake alisema kwamba anataka Kajala awe mwanamke wa thamani. Sasa we kama familia ya Tubone Media tuambie maoni yako. Je, Kajala anapaswa kukubali hiyo zawadi au kumrudishia Harmonize? Na kama unadhani Harmonize anapaswa kuacha hizi kiki, achia comment hapo chini na usisahau kulike video hii na kusubscribe na ili upate update zote na uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kutoka Tubone Media. Endelea kukaa nasi na keep watching.